Mbali na hayo, Simba na Yanga wote wana vibarua mbali na nyumbani. Young Africans akiwa Mauritania ambapo anakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal. Ukilinganisha na matokeo ambayo ameyapata MC Alger dhidi ya TP Mazembe akipata ushindi wa bao 1-0 na kufikisha alama nyingi ambazo zinaendelea kumzidi zaidi Young Africans. Maoni yako ni yapi kwa Young Africans anapokwenda kukutana na Al Hilal tena kwenye ardhi ya ugenini?
Latifa na mtazamaji wa Mpenja TV, hakuna jambo ambalo Yanga atalifanya kwa urahisi na wepesi kama kushinda mechi zote.
Zilizosalia?
Mechi mbili tu zimesalia, anahitaji alama 6. Akipata hizo alama 6, mambo ya tukiwaki yanakuwa yameishia hapo. Tukiwafunga, wakishinda, wakifungwa, yani tukiwaki inakuwa inaishia hapo. Kwa sababu na hiyo tukiwaki inakuwa ngumu zaidi baada ya MC Alger kupata ushindi. Kama MC Alger angepata sare kwa Mazembe au angefungwa kidogo, hesabu za vidole zingekuwa zinakaa sawa. Okay. Wengi wanasema kwamba Yanga akitoka sare alafu anatakiwa aje kumfunga MC Alger mabao 3. Unajua ni mlima mrefu eh? Sio kama haijai kutokea. Shakula Belouizdad 4 hapo. Juzi kati tukala Mazembe goli 3. Lakini tunaona ni riski kubwa na ni mlima mrefu kuliko Yanga ashinde 1-0 na Al Hilal ashinde 1-0 na MC Alger. Hakitoangaliwa kitu chochote. Hamna masuala ya goal difference, hakuna masuala ya head to head. Hakitoangaliwa kitu chochote. Kwa hiyo Yanga anahitaji alama 6. Fate ya Yanga wanao mikononi mwao. Sawa, yani wao wenyewe ndio watatoa maamuzi. Wafuzu kwenda robo finali au wabaki. Sasa mechi dhidi ya Al Hilal wengi wanaichukulia kwa wepesi kwamba ni mechi ambayo Yanga atashinda. Wengine ukikutana nao watakwambia atashinda. Wengine wanakwenda mbali mpaka wanatoka kimpira wanakwambia Ibenge mwanetu sana. Si unaelewa? Yani kuna vitu ambavyo wanazungumzia non football ambavyo hata havihusiki. Ibenge hajawahi kuwa na rafiki. Acheki na wowote. Tumemuona akimpata mpinzani anafumuliwa, amina anafumua. Lakini hata yeye mwenyewe huwa akipatiwa, huwa anafumuliwa tu vizuri. So ni mtu wa mpira. Watu wasiingie kwenye hii mechi wakafikiri kwamba kuna ile sympathical feeling, yani kuna sympathy fulani hivi watu hapana. Na hiyo pia kwa timu kubwa wala sio sifa nzuri. Na naamini kabisa hata uongozi, wachezaji wenyewe hawapo kwenye kundi hilo. Hilo ni kundi la wachache la mashabiki ambao wanahisi kwamba kuna kuachiwa. Hiyo mimi nafuta. Twende kwenye football. Kwenye upande wa mpira miguu, Al Hilal hii group stage kama sio timu ya kwanza ya pili kwa ubora walioonyesha. Utamzungumzia FAR Rabat, si unaelewa zile timu ambazo zimeonyesha hizo amini huo ubora. Lakini Ibenge ana pose threat kubwa sana kwa wapinzani wake. Anashinda ugenini, anashinda nyumbani. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Yaani anashinda ugenini, anashinda nyumbani. By the time ukisema akija nyumbani nitamfunga, ndo anakufunga wewe. Ukienda kwake anakufunga. Katoka sare hii juzi, tena yeye ndio ilibidi ilimlazimu achomoe goli. Lakini unaona kipindi cha pili the way alivyocheza, amecheza kikubwa sana. Sasa hivi sasa kuna task moja ambayo anayo. Ibenge anahitajika kushinda ili asiment nafasi yake ya kwanza kwenye kundi, au anahitaji labda sare, inaweza ikawa pia imemhakikishia kwa kiasi kikubwa. MC Alger ana alama 8. Akishinda mechi yake ya mwisho MC Alger atafikisha 11. Kama Ibenge hatopata alama kwenye michezo yake miwili ya mwisho, anaweza kukosa ile nafasi ya kwanza. Na tunajua kuna kama ahueni fulani huwa kanatokea kwamba ukishika nafasi ya kwanza unaamini kwamba wapinzani wengi wanaoshika nafasi ya pili wanakuwa sio waamini, sio wachovu, sio wale wakali kuliko wewe. Ingaje kwa mwaka huu ni tofauti sana. Mwaka huu Mamelodi anaweza kashika nafasi ya pili, mfano labda ukakutana na Yanga, nafasi ya pili huko sijui ukakutana na Orlando Pirates, vitu kama hivyo vinaweza vikatokea. Lakini ni heshima kwao. Unajua Al Hilal misimu hii mitano hawajawahi kufika robo finali. Sasa ni heshima kwao pia kuongoza kundi alafu wanatinga robo finali. Washatinga robo finali, washaandika historia nyingine. Lakini je, kuongoza kundi nao pia hawataki. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari nyingine ambayo Yanga wanatakiwa waingie nayo. Ingawa kwenye rekodi za hivi karibuni Yanga pia wamekuwa wazuri sana kushinda michezo ya ugenini. Walishinda finali na Usma, walishinda pia dhidi ya kina Ranga Chivaviro wale Marumo Gallants, walishinda dhidi ya Rivers. Hapana, Monastir walimfunga hapa. Kule walikula chuma mbili Yanga.
Walifungwa 2-0. Ni wale Rivers ndio walishinda kule goli 2, walishinda dhidi ya TP Mazembe pale Kongo, unaona, na Real Bamako waliongoza kwa dakika nyingi, wakaja wakachomolewa dakika za mwisho. Kwa hiyo kwenye viwanja vya ugenini Yanga tu amekuwa na rekodi ambayo ni nzuri kwa siku za hivi karibuni. Hata kwenye michezo yao ya hatua hii ya makundi, kundi hili ambao wapo wamefungwa na MC Alger, wametoka sare na TP Mazembe. Sawa, sasa ndo wanakwenda mechi nyingine ya ugenini dhidi ya Al Hilal. Washinde tu hiyo mechi. Yanga wakishashinda hiyo mechi watabakisha fainali dhidi ya MC Alger Benjamin Mkapa, ambayo sasa watahitaji kushinda zaidi ya goli 3, kwa sababu kule yeye alifungwa 2-0. Kinachoangaliwa ni head to head. Head to head Yanga kashakula 2-0. Kwa hiyo ili apite moja kwa moja ashinde goli 3. Linawezekana kwa hamasa, kwa kuliamulia linawezekana, ila unakuwa katika wakati mgumu mno kuliko akishinda michezo yake yote miwili.
Kwa upande wa Simba dhidi ya FC Bravos hapa nyumbani wakipata ushindi, ugenini waingieje?
Simba unaweza kusema hawana cha kupoteza sana, kwa sababu Simba kimahesabu kabisa ukiangalia alama moja inaweza ikawavusha, haswa hii ya Bravos. Wakipata tu sare dhidi ya Bravos inaweza wanapita moja kwa moja. Lakini alama moja inaweza isiwe na maana kwa Simba ndani ya michezo miwili endapo watapoteza mechi dhidi ya Bravos. Wakipoteza dhidi ya Bravos, afu akija kupata sare mechi yao ya mwisho, haina maana yoyote. Ndio maana nasema wakipata sare hapa wanakuwa washamnyong'onyeza mpinzani wao. Sasa ambaye hapa namzungumzia sasa zaidi ni Bravos. Bravos akishinda mechi ya Simba anafikisha alama 9. Si ndio? Alafu anamaliza na CS Sfaxien ambaye anaonekana ni kibonde wa kundi. Unapata ka feeling kwamba hata hiyo mechi ya mwisho CS Sfaxien na Bravos, Bravos anapewa kipaumbele kushinda. Lakini je, CS Constantine anaenda kukutana na nani mechi inayofuata? Anakutana na hao CS Sfaxien. Kama utarudia hivyo hivyo kuanza kwamba yeye ndio na timu ambayo inapewa kipaumbele, ina maana akishinda hiyo Simba atahitaji tu sare hapa kwa Bravos. Akishapata sare, Bravos hawezi tena kufikia pointi za Simba. Kwa hata Constantine akipita atapita na Simba. Umeelewa? Ndio maana akasema hii sare ni muhimu sana katika mchezo huu, lakini ushindi ni muhimu zaidi. Akipata ushindi hakuna tena hesabu za vidole. Yaani mnyama anakuja kumaliza hapa kama sikukuu vile. Kwenye mechi yake ya mwisho hapa. Haina haja hiyo mechi unapanga panga na wengine ambao hawajapata nafasi. Unanyanyua Mzamiru, utakuwa nahodha. Haya, huku kulia Duchu hatujamuona siku nyingi, utazima kule kama au Kevin Kijili wakimbizi hao mpaka watapike nyongo. Yaani unapanga. So kwa upande wangu Simba ana nafasi kubwa sana ya kutinga robo finali kwenye lile kundi kwa sababu tu ya fixture pia ilivyokaa. Anataka alama moja kule Angola au alama 3 apite kabisa. Akipata moja pia kapita, akifungwa itamlazimu aje amalize hapa kwa kushinda, kitu ambacho pia bado unakiona kwamba kama pia itakuwa ni mechi ya fainali hapa, bado Simba unaweza ukampa nafasi kubwa. Lakini sasa tatizo litakuwa kwenye upande sasa wa alama. Yaani ukishapata akitoka, I mean akifungwa kule Angola inaweza kuwa kuna pressure kubwa sana, kwa sababu Bravos atakuwa na alama 9, si ndio? Constantine kama akishinda siku 12 hizo atakuwa kashapita. Constantine akishinda tuna satisfaction atakuwa kashapita. Kwa hiyo utabaki Bravos ambaye naye anajipigia mahesabu kwamba akishinda na satisfaction atafikisha 12. Head to head inategemea sasa hapo. Simba alishinda 1-0 hapo na Bravos. Ndio maana tusemi huu upande wa pili huu, kwa upande wa Simba sidhani kama anatakiwa kufikiria zaidi. Simba anatakiwa ashinde kule Angola au atoke sare. Asipate matokeo tofauti na hapo. Hayo mawili ndio matokeo muhimu sana kwa mnyama ili ajihakikishie kufuzu kabla ya mechi yake ya mwisho.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Bwana Musa Kawambwa, mzee wa upo.
Shukrani sana Latifa, shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Arsenal yetu inayumba.
Inatupeleka pabaya.
Arteta must go.
Tufanye, hebu tujadiliane hapa, tufanyaje?
Arteta out. Arteta out. Arteta aondoke. Project imemshinda. Tunamshukuru. Unajua kuna muda mgonjwa anakuwa hoi, kwa hiyo akipata kaunafuu hivi, anaweza kaona afadhali sawa, lakini bado hajapona. Tubadilishe hospitali.
Arteta out. Naungana na Musa Kawambwa. Arteta?
Out.
Nilikuwa nikizungumza michezo hapa na Musa Kawambwa, mzee wa upupu, na tumezungumza mengi ikiwemo usajili, lakini pia mechi za ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, ambapo kwa wawakilishi wa Tanzania watakuwa ugenini wote kwa pamoja. Naizungumzia Yanga pamoja na Simba. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena. Usisahau kupita maduka ya Rhino Perfume kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri ili uanze mwaka ukiwa unanukia vizuri kama ambavyo Musa Kawambwa ananukia kweli kweli hapa.